Kwa hiyo itikadi ya Kiwahabi kwamba mitume wametenda madhambi, na itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa hawa ni masumin, hawatendi dhambi, bali yale yaliyotokea kwa wao hayaitwi kwamba ni madhambi. Kwa hiyo mawahabi wanao itikadi ya kukufurisha watu na kuita watu mushrik, mpaka mitume kuitwa kwamba wao watenda dhambi. Hapa tumesikia akisema kwamba na wanaotuambia hivyo ya kwamba sisi tunakufurisha watu ni hawa makhurafi na ahlul bid'ah, japo wao hawataki kuitwa hivyo, lakini tutawaita hivyo hivyo. Sasa jamani, tayari huyu anashindana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Suratul Hujurati, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhunna wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab. Mungu asema msizitukane nafsi zenu, yani kabila zenu, wala msibandikane maina. Na Mtume akatilia nguvu katika hadithi yake akasema, mtu ambaye kwamba hataki kuitwa jina kadhaa na wewe ukalazimisha kumwita hivyo hivyo, utakuwa unapata madhambi. Kwa hiyo ikiwa unajua kwamba hawa hawataki kuitwa hivyo, sisi tutawaita hivyo hivyo, na Mungu ashakwambia wala tanabazu bil alqab. Sasa washindana na nani wewe ndugu yangu Muislamu? Kisha wewe uko juu ya mimbar umekalia kifaa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uko kwenye jukwaa la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Ijumaa, washindana na Mungu. Mungu akwambia wenyewe ikiwa hawataki kuitwa msibandikane majina ambayo si yao. Mungu asema hivyo, wewe wasema tutawabandika hivyo hivyo, kisha unawaongoza watu. Jamani, huyu ni dhalun yudhillu nasa, ama ni mtu ambaye muongofu anaongoza watu, ashindana na Mungu katika kuongoza. Na yule anayeongoza kwa kupitia njia za wepesi, za sahali, za hikma, za maudha, kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu, yupi ambaye kwamba ni bora? Taban ni yule ambaye kwamba anayeongoza kwa hikma, bimaudhatin hasan. Lakini huyu ataka kuongoza kinguvu kushindana na Mungu. Mungu asema kwamba la tanabazu bil alqab, msibandikane majina. Yeye asema tutabandika, na ikiwa hawataki tutavicha hivyo hivyo. Ndo kashike ingwe, si mahala pako.
Kwanza mukaddima wetu ni huu, tukulikeni makini kabisa, kwa sababu kwa yote niliyoyazungumza toka hotuba za kwanza mpaka hivi sasa, yoyote anayeona ya kwamba ni makosa yale niliyoyazungumza yote katika zile hotuba, ana haki ya kuzirudi, azirudi zile hotuba zote. Seme kwamba kwa hotuba ya kwanza uliyoitoa kwa pembe ya shetani ina makosa na ni makosa yale madai, suka huja, toa huja. Ziara tulivyozungumza vile tulivyozungumza ni makosa, na ni kweli watu hawazuru vile nilivyozungumza. Eleza usawa vile ambavyo mnazuru, hakuna wasiwasi. Ubadul qubur, watu wa kuabudu makaburi, sema wewe haa, watu hawaabudu makaburi ni tuhma. Eleza, jitetee kidini, jitetee kisheria. Lakini hapa hakupunguzwi spidi kabisa, kwa sababu kama tulivyozungumza ni dini.
Naam, tumesikia yaliyozungumzwa. Hakika kabisa hili ndilo lilonifanya ini haswa nafsi yangu kuja kuitoa kaseti kama hii, ni haya mazungumzo yake, kwamba yoyote ambaye ataona haya niliyoyazungumza tangu hutuba za kwanza kwamba zina makosa, basi mtu ajitokeze kujibu, asuke huja. Jambo la kwanza tumwambia, wewe bwana, hujazungumza khutba, wewe hapo huisabiki kwamba uko kwenye juma wa hutubu, wewe umetoa habari, hizo ni habari
Hii ndiyo habari ya leo.
na ni upotofu mtupu
Tukichiachia na mtuzi wa ukali, hakuna wasiwasi, kwa sababu ndio dini ilivyo.
ambao unaozungumza matukano na matusi
Wendazimu na vijana vitakavyo katika vijana wa kiume, hatuona hii namna tunavyofanya.
na vioja. Kwanza kuna khutba. Pili, sisi hatusuki. Usiseme suka huja, zetu ziko tayari shekhe. Sisi hutukwa zitabu tu moja kwa moja, Qur'ani, twatunda hadithi, twaja kwenye vitabu vya ulama, twaja. Hatusuki, si kama wewe ambaye kwamba unaizungumza kwa kuhatirisha likungialo kwenye kichwa chako ukanena. Na sababu ya kuvaa hivyo wewe ni kwamba umejimakini, kama ambavyo unavyozungumza kwenye kaseti yako kwamba ikiwa neno mmelinena himi, usiwe na wasiwasi uwe hivyo wanene watakavyo hao, lakini ikiwa neneo ndimi, basi tukua hilo ndilo, na kipinga himi Jua hilo silo. Hapa wewe umehalifu aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyoko kwenye sura An-Najm. Mwenyezi Mungu asema fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Fala tuzakku anfusakum, msijitakase nafsi zenu mkajiona nyinyi mmefika, nyinyi ndio wasafi, nyinyi hamuna makosa, nyinyi mko sawa, munenalo ndilo. Mungu amekataa shekhe, asema fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, yeye peke yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio mjuzi zaidi kwa anayemwogopa Mungu na ambaye ni msafi. Mungu ndio anayemjua, si binadamu. Binadamu hawezi kumjua mwanadamu mwenzake kwa usafi alionao ama uchafu alionao. Ama kusema kwamba hatupunguzi spidi, tutakwenda kwa spidi hizo hizo, sisi hatutaki kuzungumza mengi. Jambo la kwanza tunajua mwenye spidi nani. Ukiambiwa kwamba uliona spidi, twaiva venye spidi ni wahuni, ndio watu ambao wenye spidi, wao hutia spidi, na hapo si mahala pa spidi. Kisha ngari gani ambalo litaendeshwa kwa spidi moja tu, halina riva, halina gea, halina kupunguzwa, halitaki kujua mbele kuna shimo, mbele kuna jabali, mbele kuna mtaro, gari hilo litafanya ajali, tena ajali yake huwa mbovu mno. Abiria, kuweni na hadhar. Huyu bwana anazungumza kwamba anakwenda kwa spidi hizo hizo, kumaanisha hataki kujua juma likiswihi lisiposwihi. Watu wametupa makazi, watu wamefuata kauli ya Mwenyezi Mungu kuacha mabiashara. Mungu asema acheni mabiashara, mkimbilie kwenye dhikrullah. Watu wamefunga maduka, watu wametoka maofisini, wamekuja kusikia dhikrullah, maneno ya Mungu na Mtume. Kumbe ni uchafu mtupu na ufidhuli mtupu na kejeli tupu na vioja vitupu zilizoko za kutajwa watu na chuki ambazo kwamba ziko za ubinafsi, kwamba mtu amesikia fulani azungumza jambo fulani kuhusu mimi, anatumia jukwaa mimbar kama ile kwamba ni jukwaa la kujibu matukano yake na kutoa chuki zake, huku watu wamekuja maskini kutaka Ijumaa kuharibu Ijumaa. Kwa hiyo spidi, wenye spidi twawajua. Kisha atuambie kwamba hatupunguzi spidi kwa sababu dini.
Lakini hapa hakupunguzwi spidi kabisa, kwa sababu ni dini, ni dini, ni dini.
Hiyo si dini. Hakuna dini ya matukanano, hakuna dini ya kejeli, hakuna dini ya fedheha, hakuna dini ya spidi. Dini ya spidi, hakuna dini ya spidi kabisa. Labda hiyo yenu sasa ya Kiwahabi kama wanavyotuambia. Sawa, na ndio maana tukahadharisha watu sisi, jamani, hawa watu wa spidi wamekuja kuleta fitna, wamekuja kuleta mizozo, wamekuja kutafarakisha, na twajua. Moja katika hizo khutba ambazo kwamba utakazozizungumza na tutasikia hapo mbele, lazima utaapa.
Billah, billah, billah.
Huna khutba hata moja, habari zote zako ulizotoa usiape. Billahi alaykum, lazima useme
Billahi alaikum, billahi alaikum, billahi alaikum.
haki ya Mungu
Haki ya Mungu, haki ya Mungu, haki ya Mungu.
lazima. Na Mungu asemaje kuhusu watu hao? Wala tuti' kulla halafin mahin. Mungu ametutahadharisha na watu hawa, asema usimtwi kila ule mwenye kuwapa nno akinena yako hapo. Kwanza wewe una imani kamili kwamba hayo unayozungumza ni dini, kisha huapa, si kwamba huiamini. Wewe umetuambia dini, twende kwa spidi hizo hizo kwa kuwa dini, kisha waizungumza dini ukiwa na shaka. Subhanallah, dhalika alkitabu la raiba fihi, Qur'ani haina shaka shekhe. Kwa nini waapa wewe waambia watu billahi alaikum na huku wazungumza dini? Mungu ametutahadharisha na watu hawa, asema wala tuti kulla halafin mahin, kisha hamazin mashain binamim, mtu ambaye mwenye kutoa mizozo, kuleta fitna. Hizo ni khutba za fitna, za uchochezi, kama ambavyo kwamba tunavyojua mwaka juzi tu hapo hapo Bakarani uliendelea na mambo kama haya na matokeo yake tuliyaona. Ulichochea ukaleta fitna mpaka wazee wa watu wakapigana, mzee mmoja akapigwa fimbo akapasuliwa, na kesi mpaka leo iko Bamburi polisi sababu ya haya.